Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Kwa uwepo wa katibu mkuu kiongozi wa Kizazi, kutambua uwepo wa mwenyekiti wa TPSF Edward Vilevile tunafurahi kwa uwepo wa katibu wa vyama na majina ya sheria, rafiki na wa karibu sana wa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Edward Mengi. Karibu sana. Vilevile tutambue uwepo wa viongozi mbalimbali, wananchi wote mmefika kwa pamoja. Basi mwili utakapofika, kwa wale ambao mnanisikiliza katika ukomisha na vile vile ambao mko nyumbani, mwili utapofika, nitaomba tusimame kwa utulivu pale ambapo atakuwa mwenyekiti itakuwa ni baada ya mwili kuwa ni sehemu ya kwa ajili ya kurejesha.
Kuonyesha huko.
Asante.
Sasa naomba tusimame kwa utulivu wakati mwili wa mpendwa wetu mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ukiwa unaondoka. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatusikia pia huko nje, kwa pamoja naomba tusimame kwa utulivu wakati wenzetu wakiwa wanapanga utaratibu kuweza kuondoka na mwili.
Mzima alirudisha pale. Sasa geuza na huku sasa. Samahani lakini.
Marehemu alikuwa rafiki yangu kwa mapenzi yasiyo na mfano. Ni urafiki ulioanza kikazi mwezi Julai mwaka 80 kwenye kampuni ya Coopers and Lybrand Associates. Hivi sasa inaitwa PricewaterhouseCoopers. Dr. Mengi ni imani yake ya kina kwamba ndoto, fikra, uwezo na mafanikio yake yalitokana na kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Alimweka Mungu mbele katika kila alilodhamiria na kufanya. Dr. Mengi aliukataa umaskini. Alisumbuliwa sana na kuwepo umaskini wa watu katika nchi yetu yenye utajiri mkubwa wa mali asili. Alishukuru sana tangu alivyoingia Rais Dr. Magufuli, jinsi ambavyo alivyokuwa akigeuza hii hali kuiboresha ili wananchi wawe na hali bora.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.